Bwana Asiye anamwambia Kemal kwamba hivi, kaa mbali na maisha yangu, sitaki tena niwe karibu na wewe, usinifanye nikajutia kuendelea kuishi hapa, na kuomba na kuomba unisahau kabisa. Lakini bwana mkubwa Kemal anaambia bidada Asiye kwamba mimi sasa hivi kukusahau wewe haiwezekani, huku Asiye kimsisitiza kwamba hivi usimtumie binti yangu kama chambo yako. Lakini Kemal anamwambia mimi binti yako nimemwambia ukweli mtupu. Sasa Kemal anaamua kumfuta bidada Asiye na kumtundika busu. Sasa Asiye anaamua kujitenganisha naye. Kumbe bana, yale mabusu na ule mzozo mzima walikuwa wanaonekana geuza geuza macho, wanaangalia ni nani atakuwa amewaona, hakuweza kujua ni nani aliyekuwa amewaangalia. Hasa bidada Asiye anaamua kurudi ndani, anakutana na Mahiri. Anambia hapana, hapana, usinipe koti lako, mimi nishamaliza kukaa nje, naomba niende ndani. Sasa kumbe bana, mchezo mzima bwana mkubwa Kemal alipata kushuhudia. Hasa tukienda kwa upande wa pili, Raki anamwambia babake amkabidhi simu, sababu simu ya mzee Haruni imetumiwa video zinazomuonyesha bwana mkubwa Raki akicheza kamari kwenye hoteli ya babake. Sasa mama yake na Raki akaambiwa na mwanae kwamba mama, nakuomba uzifute hizo video. Hasa mzee Haruni akati amebeba briefcase atafute miani yake, mama yake na Raki, huyu bidada huyu mama akazifuta zile video na kumwambia mzee Haruni, mbona video hakuna, sioni chochote. Hasa bidada Zaidi mke wa Raki akaa naye anadakia mada, huku bwana mkubwa Raki akimwambia mama, tafadhali nakuomba uwe mpole, nitakwambia kila kitu baadaye. Hasa tukienda kwa upande wa pili, Kemal anafika pale sebleni, anaambiwa na mke wake, ulikuwa unaongea naye imeendaje? Huyo manager akamwambia kila kitu kimeenda fresh. Sasa bibi Helen akaamua kuondoka zake kumwacha bwana mkubwa pale anywe zake chai. Bidada Asia anafuatwa na mwanae Nergis, anaamua sasa kumuonyesha jarida ambalo lina picha ya Ugur. Bibi Asia anavurugwa kinoma noma na kumfuata Mahiri, anamwambia Mahiri, inakuwaje? Inawezekanaje? Watu wakiona itakuwaje? Hasa Mahiri kama kawaida yake anamtuliza bibi Asiye pressure, akamwambia usijali, kila kitu kitakwenda sawa. Naombeni msijaribu kuamua kutoroka wala kufanya chochote, na ahidi nitakuwa na nyinyi bega kwa bega. Asiye muda huu haelewi, yani akili haisomi bongo wala haisomi wapi, yeye kulia kulia naye. Hasa ikabidi bibi Nergis akaambiwa akachukue maji. Hasa Mahiri akabaki na bidada Asiye huku akiendelea kumbembeza mbeba, usijali, kila kitu kitakaa sawa. Kumbe bana, bibi Nergis akati narudi alipata kuwaona wawili hao wameshikana. Hasa Mahiri kugeuza kichwa hivi anakuta sasa bibi Nergis anaamua sasa kutoa mkono wake na kuamua sasa Nergis kumkabidhi mama yake maji. Sasa bidada Asiye kutokana na ile panic na pressure nyingi, tumbo sasa inaamua kumuuma. Bwana mkubwa Mahiri anaamua kuondoka kwenda kumchukulia kitu cha moto ili kufanya tumbo likae sawa. Bibi Asiye pamoja na binti yake wanabaki pale chumbani. Sasa kwa upande wa pili, huyu jamaa bana, baada ya kuona lile jarida anaamua sasa kuifuatilia Ugur yuko na nani, familia na kina nani hiyo. Sasa anaamua kupita pita kwenye ile familia ya ule mzee Haruni na kukuta watu wengi sana kwamba mzee Haruni ni mtu mwenye mali nyingi sana. Kwa hiyo sasa anaamua kumtumia bibie Asiye na familia yake kwenda kumchomesha kwa polisi ili aweze kupata maisha mazuri. Baada pale akamuaga mshikaji wake kumwambia kwamba tutasomana kesho.